Maandamano ya Sabasaba yaliyoandaliwa kufanyika siku ya leo katika jiji kuu la Nairobi yamefanyika katika sehemu chache ikilinganishwa na ya tarehe 25 mwezi Juni. Maafisa wa polisi wakitia jitihada kufunga njia zinazoingia katika jiji hili kwa minajili ya kuwazuia waandamanaji hawa, huku wananchi wachache tu wakiruhusiwa kuingia, ila wakipeana sababu za kina ni kwa nini wangetaka kuingia jijini. Afisa wa polisi wamepiga doria mara kwa mara ndani ya jiji hili kuhakikisha kuwa hakuna vurugu zinazozuka au uharibifu na uporaji wa mali ya umma, wanabiashara pia wakikaa ange kuzichunga biashara zao. Shughuli za usafiri zilitatizika pia, huku matatu na magari ya usafiri pia hayakusazwa, yalizuiliwa na kunyimwa nafasi ya kuingia jijini, ingawa naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli awali alidokezea kuwa hakuna yeyote yule atakayezuiliwa kuingia jijini. Katika sehemu chache za jiji la Nairobi, maandamano yalishuhudiwa na kuwalazimu maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji waliofunga barabara na kuchoma magurudumu. Fredrick Wambua, Undugu TV.